Profesa Pacome Zouzoua na Yao Kouassi. Pacome kwa ripoti ya awali ambayo daktari wetu Moses Etutu ametupatia, alipata mgongano wa goti na Yao Kouassi Attohoula alipata shida ya nyama za paja. Kwa hiyo wametuambia tusubiri ndani ya saa 72 baada ya mchezo ule tutakuwa tumeshapata, yani baada ya saa 72 tutakuwa tumeshapata majibu ya vipimo vyote, na hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwajulisha wanachama na mashabiki wetu nini ni injury kubwa kabisa kwa wachezaji wawili na tunaweza tukawakosa kwa muda gani. Lakini mpaka sasa hivi taarifa ya awali ni hiyo, mmoja alipata jeraha la goti, mmoja alipata jeraha la nyama za paja, na baada ya saa 72 vipimo vyote kufanyika tutakuwa na majibu sahihi kabisa ya kuwaeleza wananchi.
Kipigo ambacho mmekipata jana cha kushtukiza dhidi ya matajiri Azam FC kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikawa kimewavuruga kidogo, maana mnaelekea katika mechi ya kimataifa dhidi ya Mamelodi.
Ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya NBC utashuhudia maajabu, utashuhudia maajabu kwamba aliyefungwa ni Yanga, walioshuka kwenye nafasi ni wengine. Young Africans bado tuko nafasi yetu ya kwanza, kilichopungua ni gepu tu, na hii ndio faida ya kuwa tumeshinda michezo yetu mingi mfululizo. Kwa hiyo gepu ilikuwa kubwa, kwa imepungua gepu tu, lakini bado tupo kileleni. Hata kama ikitokea tukafungwa mchezo mwingine, bado Yanga ipo kileleni. Kwa hiyo tuwaambie wanachama wetu, focus yetu bado iko pale pale kwenda kuutetea uchampioni wa ligi kuu ya NBC. Shida kubwa ilikuwa ni huu mchezo wa Mamelodi Sundowns. Wote nyie mnajua football, mnajua tumecheza mechi back to back, mechi tano, mnajua tumecheza mechi kwenye pressure kubwa dhidi ya Azam. Focus inawawaza Mamelodi Sundowns, technical staff wanajua kuna mechi ngumu inakuja mbele, wajaribu kupanga timu kwa ajili ya kulinda pia usalama wa wachezaji. Kwa namna fulani hivi hii mechi ya Mamelodi Azam Football Club wameitumia kama faida kwao, na umeona walikuja kucheza kichamazi chamazi kabisa, wamecheza kwa kukamia wachezaji wetu, kutaka kuwaumiza, kutaka kutoa mchezoni. Lakini tuwaambie Azam Football Club, hongera, wamepata walichokuwa na kitaja tulikipata siku ya jana. Sisi Young Africans kwa ukubwa wetu hatutakaa tuwapigie kelele wao, tunasonga mbele kuangalia mipango inayokuja hapa sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie wanachama, kazi kubwa ambayo tunaitarget ni hii ya Mamelodi Sundowns. Hapa ndiko ambako kuna mchezo wa mtoano, yaani ni kufunge unifunge. Huku kwenye ligi huku ni marathon, kama bahati nzuri unapoteza bado upo kileleni, hutakii kuwaza sana. Akili yote sasa tunaielekeza kwa Mamelodi Sundowns. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie majeruhi yote kwenye kambi yetu yaweze kuisha, twende kwenye mechi ya Mamelodi tarehe 30 tukiwa kamili kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwenye uwanja.